Mje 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 vipenzi vyangu, mje tuje tupige umbea wetu kama kawaida. Jamani, hivi wambea wenzangu, mimi naomba niwaulize. Hivi huyu si alisemwa huyu na mama yake huyu? Mara naona ghafla tu eh. Mambo haya vipi, mbona ghafla tena? Penzi naona limechipua tena, maana katikati mama mtu alivyoingilia ule ugomvi, mama Sepetu akaongea ongea, yani inavyoonekana mama Sepetu ampendi nani? Ampendi Whozu. Si ndio? Akaongea siku ile maneno mengi tu, lakini kinyume na cha kuongea siku ile pale mbele za watu public, watu wote wakasikia, lakini inavyosemekana yule mama alikuwa na maneno ya chini chini, yani muda mrefu tu alikuwa na maneno ya chini chini kwamba ampendi huyu, anamuona kabisa huyu sio mwanaume, atakuja labda atamnanili Wema, atambwaga, atamchezea chezea tu, atambwaga, atampotezea muda, alafu ni mdogo. Yani mama nasikia kaongea maneno mengi tu, mimi nimeletewa maneno mengi ya chini chini, mama kaongea kwamba hamtaki huyo Whozu, anamuona sio mwanaume gani, sio hajui kutafuta, sio hivi na hivi, mara mdogo, atakuja tu atamchezea chezea Wema, atamwacha. Sasa tuende mbele na kurudi nyuma. Kiukweli mimi binafsi ninavyoona, mimi mwenyewe yani ninavyoona kwa mimi namsapoti mama Wema alivyosema. Yani kwa mimi binafsi ninavyoona. Hivi kweli Whozu, eh? Hivi ataishia pazuri kweli na dada yetu huyu, eh? Ataishia pazuri kweli? Hata mchezea chezea kama anavyosema bi mkubwa alafu atambwaga. Maana mimi kwa maono yangu naona kama atamchezea alafu atambwaga. Yaani sidhani kama atatulia naye huyu, atatulia naye moja kwa moja. Sijui, sina uhakika. Kutokana kwanza huyu Whozu huyu, mumuone hivyo na kitambi chake. Yuko juu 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 juu, macho yake yani anaonekana kabisa huyu mjanja mjanja, yani yuko juu juu juu, ana mambo mengi. Yaani ana mambo mengi, maana kina Fatuma, kina Mariam, kina Mwajuma, yani mtu wa babies. Sasa atadumu kweli na dada yetu? Na dada yetu mwenyewe ndo hivi nakwambia, akishapendaga akiingia kwenye huba, mama huba lake linakuwa zito, umwambii kitu. Yaani umwambii kitu, akiingia kwenye huba akizama, yanazama miguu, mikono, kichwa, masikio, macho, mwili mzima. Mwili mzima dada anavyojua kupenda, anavyojua kuzama. Haya, ngoja tuone mwisho wake itakuwaje, lakini kwa mimi namuunga mkono mama Wema. Yaani nawaona kabisa hawa nawaona. Hawana mwisho mzuri eti kwa ndoa, ndoa hapa hamna. Na hata ndoa ikiwepo sidhani kama itakaa. Yaani hata kama dada ndo ataolewa dada yetu, sijui kama atakaa. Yaani na hivyo alivyokonda namna hiyo kawa kama skeletoni, atazidi zaidi ya hapo. Atabaki ya mifupa, maana sio kwa kaka huyu. Sio kwa kaka Whozu, kaka Whozu. Sijui sio kwa kaka Kitambi. Yaani hapo atamfanya dada yetu akonde abakie mifupa. Lakini dada mwenyewe ndo umwambie kitu asikii wala haoni, yeye kachachamaa moja kwa moja. Yaani haelewi. Hapa katikati alimvurugaga kama mlikuwa hamjui. Nilipost huko chini kwenye video za chini, alimvurugaga. Kuna dada huyo nakwambia aliingilia kati penzi lao, ilikuwa hatari. Alikuwa haelewi mambo zilikuwa zinafanyika kimya kimya hiyo chini ya carpet. Alimvuruga vibaya sana, wakavurugana. Whozu akaondoka nyumbani kwa Wema. Akaondoka nyumbani kwa Wema. Ugomvi ulikuwa ugomvi, unaambiwa mtiti mkubwa. Huyo dada anakuambia haelewi. Kidada fulani hivi cheupe cheupe kwa kama Wema, huyo dada jina lake anaitwa nani sijui, huko chini nilipostigi na ma message yao walokutwa mananiliu yao. Hatari, unaambiwa alivyomvuruga. Basi unaambiwa bwana tena baadaye kaja akaomba msamaha, basi nimeomba msamaha, baby turudiane sijui nini, dada yetu naye kakubali. Alafu dada kingine kilomita zimesoma. Dada na Whozu wapi na wapi tofauti. Dada kilomita zimesoma. Whozu ndo kwanza bado, yani ndo kwanza mkoko unaalika maua. Yani yeye ndo kama bebe basi ndo anawataka hatari, yani bado. Sasa dada yetu na hizi kilomita zilivyosoma, namba zilivyotembea sana inakuwaje? Na sisi wanawake kawaida ndo tunawahi kuzeeka kabla hata wanaume, tunachaka vibaya hatari. Si itakuwaje dada hivyo alivyokuwa skeletoni atazidi zaidi ya hapo. Yaani si hata itakuwaje. Ila ngoja tuone. Ila ngoja tuone, lakini nasikia huko kimeumana. Mama mkwe hamtaki huyo bwana hata kwa hamtaki kwa ndee wala kwa sikio. Ila ngoja tuone itakuwaje. Msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.